Naitwa Shazil Hatibu, ni katibu mkuu wa JKU Sports Club. Kama ni mashahidi, tumemalizia mchezo ule wa shirikisho, timu ilikuwa ina performance nzuri. Kwa hiyo ukizingatia ile timu ya performance ambayo ilikuwepo kule, licha ya ile performance tumeongeza wachezaji wawili kutoka nje. Kama mnavyowaona hapo, kuna mchezaji kutoka Cameroon na kuna mchezaji kutoka Ghana ni midfield, Mcameroon ni center back. Kwa hiyo kwa matayarisho ya mchezo yako vizuri, lakini ukiondoa hayo kuna matayarisho nje ya mchezo, yani zile burudani tunaweza tukasema tumejipanga vizuri, kwa sababu JKU kama unavyojua tunalea vijana wengi, lakini kwa siku hiyo tukijaliwa na uzima, tukiamka salama, tutakuwa na vijana wengi ambao wametoka makambini kuja kuisupport timu yao ya JKU. Na washauri washabiki wa JKU, wapenzi wote ambao wanaoitakia mema Zanzibar, lakini pia na vilabu vyetu vya Zanzibar waje kwa wingi. Burudani itakuwepo, mpira utachezwa. KM tunawaheshimu sana, ni timu kubwa, nikisema kubwa ni timu ambayo imechukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo na washauri washabiki waje kwa wingi, kwa sababu kutakuwa mpira wa burudani, lakini pia ni mpira ambao ulikuwa haujawahi kutokea Zanzibar hii.
Naitwa Gamba Idi Matiko. Na captain. Tumejiandaa vizuri. Tunaendelea na mazoezi. Zimebaki kama siku 4-5 hivi kufikia kwenye mechi. Tumejiandaa vizuri, tuna hali. Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa kishindani. Kwa sababu tumecheza mashindano mengine kule, wametuona. Kwa hiyo tunajua nao wamejiandaa vizuri kwa sababu wanajua na wenyewe kuwa sisi tuko vizuri.
Is really good, so we work hard together with the coach, and so I think we're ready to play against KMKM. But we will see. But about the training, the training is really good and tension, and so I think we will do everything to win the game. Yeah, JKU is a nice club, is a very good club, and I'm very happy to be here, and I feel good. I have everything, and okay, yes.
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Komodo Azan Hassan Msingiri, mkuu wa KMKM, ambaye ni mwanachama namba 1 wa timu yetu ya KMKM Sports Club. Ni mtu ambaye anahamasisha michezo, na ukiangalia tangu kipindi alichokuja timu zetu zote hizi za timu za KMKM zinafanya vizuri, sio football tu, michezo yote. Kwa hivyo ni mtu ambaye anahamasisha na tunaamini tumeanza kuhamasisha wanachama wetu na walijua tumetolewa katika mashindano ya taifa kutokana na kitu gani. Kwa hivyo timu sasa hivi iko vizuri, kila idara, mwalimu hapati tabu. Tunawaambia wanachama wapenzi, sio KMKM tu, wapenzi wote kwa ujumla waje kwa wingi kuja kuangalia burudani ambayo pengine waje kuangalia utofauti wa ladha ya vijana, ladha ya wachezaji wazawa, lakini ladha ya wachezaji wa kimataifa. Tumechanganya mseto na tunaamini katika mchezo wetu huo tutaendelea, sababu msimu uliopita tulichukua ngao ya jamii, lakini msimu huu tutaendelea tena kuchukua ngao ya jamii.
Kama mnavyoona mazoezi yanavyoendelea, ni tunaendelea zaidi kujiandaa ili kuwa na mchezo mzuri kati ya mechi ya JKU inshallah. Mwalimu uko vizuri, hata mazoezi yake mazuri, mambo uwanjani, uhamasishaji wake mzuri. Yaani mimi kuhusu mwalimu sina shaka nalo. Wachezaji tunaongea kwanza, jambo la mwanzo yani tupate sapota nyingi sana, yani kwa watu kutoka mbali mbali waje waangalie mechi ligi yetu, ligi kuu, ufunguzi. Hilo ndo jambo la mwanzo. La pili kwamba tujeni kwa wingi ili tupate tuone burudani nzuri ambayo watu wamejiandaa vipi katika hii ligi mara hii, kwa sababu mara ligi hii ya mara hii itakuwa tofauti na ligi za mwaka wote.
Naitwa Irambona Masud Juma Muhammad. Na kwanza, kitu cha kwanza tunamshukuru Mungu kuona wengi wetu wako wazima, labda mmoja ndio anaumwa. Mazoezi ya leo nafikiria yalikuwa ni kama jana tulifanya kazi ya kutia nguvu kidogo, lazima leo ufanye mazoezi ya kuachia na spidi kidogo. Kuelekea mechi ya Sunday ya Ngao ya Jamii, nafikiria itakuwa ni mechi yangu ya kwanza kubwa after kucheza mechi ya klabu bingwa. Nafikiria sio mara kwanza wanacheza, wanajua mchezo unakuwaga aje. Ni mimi ndio nitaenda ku adapt timu na ligi ya Zanzibar. Lakini nafikiria niliona JKU inacheza mechi ya Singida, timu yenye iko na spidi, inajua kucheza. Kama imefika pale na ikarudisha goli mbili, sio timu ya kusema eti mtu anaenda kuleta masiara. Ndio maana kesho tuna mechi ya kirafiki hapa Na timu ya ligi ya kwanza kama sisi, juu tujipime tuone kikosi gani tutatumia siku ya JKU, na kitakuwa nani game niko tough, na sisi tutajiandaa kwa kila kitu.
Good morning. I'm Biliamin Nuruddin by name, from Nigeria. I am happy to be in Zanzibar with the football club KMKM. And actually about the game we have on Sunday, we've been working so hard for the games ahead. As you can see this morning, the training was tough, and that is how it's supposed to be. So, inshallah, on Sunday, I am very, very confident we are coming out victorious. With no doubt, we are winning the game on Sunday.